Mwana Simba Pro, leo ni siku nyingine tunakutana hapa kuelezeana mambo tofauti tofauti ambayo yanajiri katika nyanja za michezo, especially katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Na leo hii tupo na wachezaji wawili tukifanya comparison, si wengine bali ni Elie Mpanzu pamoja naye Serge Pokou. Bwana Dula ataweza kutuelezea kwamba ni wachezaji wa aina gani, lakini pia tuna group letu ambalo lipo wanachama na mashabiki mbalimbali wataweza kujiunga, lakini pia Bwana Dula atatoa utaratibu ni jinsi gani ya kuweza kujiunga katika magrupu hayo. Bwana Dula atatoa namba na atakuelekeza jinsi gani ya kufanya ili uweze kuungwa katika group. Bwana Dula, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kwema?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, yeah.
Naam, tuelezee jinsi ya kujiunga katika grupu, lakini pia tuelezee kuhusiana na kaliba na aina ya wachezaji ambao tumewataja hapa mwanzo.
Of course group kama kawaida, jinsi ya kujiunga ni very simple. Nitafute tu kwa namba 0626 62 96 44 na recommend mtu aweze kutuma message. No. Namba nimeweka chini hapo ili mtu ambaye hajasikiliza hapa aweze kuisikia. No. Tuma message, naomba kuungwa kwenye group la Simba Pro.
Asipige.
Ya, na recommend sana atume message kwa sababu anavyopiga inakuwa usumbufu watu wengi. Kwa hiyo atume message, naomba kuungwa kwenye group la Simba Pro. Mimi nikishaona hiyo message nitampa utaratibu wa jinsi ya kujiunga na kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Yeah.
Sasa Bwana Dula, kama ulivyoelezea hapo awali mwanzo kwamba Elie Mpanzu na Serge Pokou, mwanzo ulielezea kuhusu Elie Mpanzu. Tunataka tufanye comparison kati ya Elie Mpanzu lakini Serge Pokou, ni wachezaji wa aina gani kwa jinsi unavyowafahamu?
Of course hawa wachezaji wote wawili nakumbuka nimeshawahi kuwaelezea. Ni wachezaji wote of course wote ni mawinga, jambo la kwanza. Serge Pokou ni winga wa kushoto especially, na ana umri wa miaka 23. The same kwa Elie Mpanzu ni winga ambaye ana uwezo wa kucheza kushoto, kulia, whatever, lakini ana umri wa miaka 22. Sasa labda nijaribu kuangalia, unajua unavyo compare wachezaji wa aina hii, kwa sababu hao wote wanahusishwa kutoka kunako klabu ya Simba. Kwa hiyo tunataka tudadavue, si ndio? Maanake ndio swali lako bila shaka kwamba nani ni bora zaidi.
Nani ni bora zaidi kuliko mwenzake?
Ya, sasa nataka niangalie kiufundi nani ni bora zaidi au nani ana impact zaidi kuliko mwenzake. Ingawaje jambo la kwanza ambalo watu wanabidi waelewe ni kwamba hawa wachezaji wawili wote wana quality. Yaani wote wana uwezo mkubwa, hakuna mwenye uwezo mdogo, wote wana uwezo mkubwa, ila wanatofautiana mambo madogo madogo. Kwa hivyo nitajaribu kuwaelezea in details. Tutatumia case study ya michezo yao ya ndani, manake ya ligi, pamoja na mechi za Champions League pamoja na Confederation ambazo Serge Pokou amebahatika kucheza, japokuwa Elie bado hajafanikiwa kwa kiasi kikubwa kucheza kwenye hii michuano, lakini tutatizama impact zao katika ligi pamoja na CAF Champions League. Nafikiri labda nianze na Serge Pokou.
Yeah, Serge Pokou.
Yeah, Serge Pokou of course ni mchezaji ambaye kwanza ana quality kubwa sana kwenye swala zima la kufunga kwa aina ya mipira ya vichwa. Of course labda nikupeleke nyuma kidogo katika mchezo uliofanyika tarehe 21 Oktoba mwaka 2023. Mchezo ambao tulishuhudia Muna FC wakiweza kufungwa kwa mabao 3-2, mchezo ambao tulishuhudia comeback ya magoli mawili baada ya Muna kutangulia magoli mawili, baadaye hawa Asec Mimosas wanarudi mchezoni, brace ya Ases Bilaire Aka na goli moja ambao wamefunga Serge Pokou liliweza kuwarudisha mchezoni na kuweza kupata ushindi wa mabao 3-2. Katika ule mchezo jamaa aliweza kufunga bao la kichwa ambalo lilitokana na mpira wa kona. Of course imekuwa ni scenario ya huyu mchezaji kufunga sana kwa aina hiyo ya mipira. Yaani mipira ya kona amekuwa akifunga sana pamoja na mipira ya kichwa ya vichwa overall. Kwa mfano kama katika mchezo dhidi wa kuqualify kwenye group stage ya CAF Champions League msimu uliomalizika dhidi ya Sports Club Gagnoa, aliweza kufunga bao la kichwa pia katika mchezo wa kwanza ambao aliweza kushinda kwa mabao 2-0 katika dimba la Felix Houphouët Boigny na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Of course bao moja alifunga Pacome na yeye akafunga bao la pili kwa mpira wa kichwa.
Pacome Zouzoua wa Yanga eh?
Yeah, of course ndo walikuwa wanacheza wote kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Lakini Tukirudi tena nyuma, ukijaribu kuangalia katika mchezo wa kufuzu CAF Confederation msimu wa mwaka juzi dhidi ya Coton Sports, pia aliweza kufunga mabao mawili, na haya mabao mawili yote yalitokana na mipira ya kona, manake inapigwa kona alafu yeye anaweza kufunga kwa mpira wa kichwa. Kwa hiyo manake ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga kwa mipira ya vichwa, na mind you, katika magoli yote ambayo amefunga, magoli matatu peke yake ndo hajafunga kwa mpira wa kichwa, dhidi ya Yakuba Limani Sila Sassandra katika mchezo wa Lina wa Ligue 1 Leonas aliweza kufunga bao kwa baada ya kupokea mpira kwenye half space nje kidogo ya 18 kama unavyoweza kuona, na kustrike kwa guu lake la kushoto na kuweza kufunga bao kali. Lakini vile vile dhidi ya Simba Sports Club kwenye hatua ya makundi msimu uliomalizika hapa katika sare ya bao 1-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, aliweza kufunga pia bao pasipo kutumia mpira wa vichwa. Kwa strength yake ya kwanza ni mpira wa vichwa, tofauti na Elie Mpanzu ambaye yeye katika career yake ni proven top scorer of course, lakini hafungi sana kwa mipira ya vichwa. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini tukija kwenye jinsi ambavyo jamaa kiufundi anavyocheza, ni mchezaji ambaye anaweza kutafuta nafasi nyuma, maanake kwenye safu ya ulinzi ambayo iko organized, sio unanielewa? Yani maanake sio kwenye counter attack labda timu imeparaganyika, labda ilikuwa inashambulia, no. Timu iko static kwenye safu yake ya ulinzi, manake kuna mabeki labda wanne na midfield wa kulinda wako katika kutengeneza shape ya kiulinzi, na still akatafuta nafasi nyuma ya hiyo safu na kuweza kuscore. Mfano nitakupa dhidi ya michezo miwili, dhidi ya Coton Sports lakini vile vile dhidi ya Simba Sports Club. Tukianza na mfano huu dhidi ya Simba, ukijaribu kuangalia huu mfano utaona hapa kuna wachezaji wanne ambao wanaunda safu ya ulinzi ya Simba ambao ni Israel Patrick Mwenda, Henock Inonga, kuna Kennedy Juma pamoja na Mohamed Hussein. Hawa wanne. Alafu kwenye kikosi cha ASEC kuna wachezaji wawili mbele ambao wapo ndani ya box, umeona? Alafu Serge Pokou huyu hapa ambaye ametafuta nafasi nyuma ya mgongo wa Muzamil Wasin na kuweza kujitengenezea space ya yeye kuweza kupokea mpira uliopigwa na Sankara Karamoko na kuweza kutapping kuweza kuingia kwenye goli. Nafikiri unaona jinsi gani ambavyo jamaa anajua kujiposition na ndio.
Yupo vizuri, yupo vizuri.
Lakini nitakupa tena mfano mwingine dhidi ya Coton Sports. Ukijaribu kuangalia hapa kuna faida ya namba. Of course kuna Trésor Mofose pamoja na Serge Pokou ambao wako kwenye box la Coton Sports. Lakini kuna walinzi watatu wa Coton Sports. Alafu kuna mchezaji wa ASEC ambaye ndo anaumiliki wa mpira akiwa amefanywa marked na wachezaji wawili wa Coton Sports. In general Coton Sports wana wachezaji watano kwenye ulinzi, alafu ASEC wana wachezaji watatu kwenye kushambulia. Lakini still jamaa aliweza kujiposition katika eneo ambalo kama angeweza kureceive mpira basi hapa pengine ingeweza kuwa bao zuri kabisa na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kufanyaje, kupata bao. Sasa ni mchezaji wa kaliba hiyo, anaweza kuomba mpira nyuma safu ya ulinzi na kuweza kufanya hivyo. Lakini kwenye counter attacks mara nyingi anachagua kufanya mikimbio katika mwelekeo mnyoofu kuelekea katika lango la timu pinzani. Yaani sio mchezaji ambaye ana labda naweza nikasema anakimbia kwenye touchline kama ambavyo mawinga wengi wa kisasa mawinga wa kizamani, maana sio wa kisasa, wanafanya. Yaani yeye mara nyingi anapendelea kukimbia katika mstari mnyoofu pindi ambapo timu yake inashambulia, na ndio maana huwa anakuwa involved sana kwenye build up ya timu zake pindi ambapo inakuwa kwenye transition. Kwa mfano goli ambalo walifunga dhidi ya hawa Jwaneng Galaxy, waliweza kupiga counter attacks. Of course source ya hii counter attacks ilitokana na huyu jamaa akireceive mpira kwenye eneo la midfield na kuweza kumpasia Wonlo Coulibaly ambaye alikuwa anacheza kama center back, lakini aliweza kupanda juu kwa ajili ya ku complete ile counter attack na kuweza kutengeneza mpira ulienda kuwekwa kambani na Junior Avo. Kwa hiyo nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa na performance nzuri. Sasa ni mchezaji wa aina gani overall? Unajua unaweza ukawa unamuona tu anafunga na nini na nini, lakini ana character zake. Huyu Serge Pokou ni winga ambaye hapendi kukimbia kimbia. Umeona, hapendi kukimbia kimbia. Ni mchezaji ambaye silaha yake kubwa ni combination ya kupiga pass pamoja na kudribble kwa ajili ya kuweza kufika vizuri kwenye lango la timu pinzani, sio kwa kukimbia sana, bali ni ku exchange pass na teammates wake, na anapofika kwenye box anaweza akachagua either kuangalia wapi ambapo teammates wake wapo na kuweza kuweka pass kutengeneza nafasi, au kuchagua kuweza kufunga mwenyewe, na uwezo huo pia anao. Kwa hivyo ni mchezaji wa aina hiyo, na ndio maana ukijaribu kufuatilia kwenye build ups za timu yake mara nyingi amekuwa involved. Umeona? Nitakupa mifano. Kwa mfano katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy Alikuwa involved katika mchezo ambao nimetoka kuelezea. Aliweza kuinvolved kwenye hii counter attack na kuweza kuzalisha bao. Kuna aina hii ya uchezaji ambayo amekuwa akipendelea kutumia. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji wa aina hiyo. Na mind you, huyu mchezaji katika mabao yote aliyofunga ameweza kufunga mabao matatu tu kwa mipira ya chini, mengine yote amekuwa akifunga mipira ya juu. Kwa hiyo ana hiyo strength. Kwa hivyo huyo ni kwa upande wa Serge.
Huyo ni Serge Pokou.
Ndio.
Vipi kuhusu Elie Mpanzu, ama wabongo wanamuita Elie Mpanzu, lakini kiufasaha ni Elie Mpanzu, si ndivyo eh?
Ndivyo.
Vipi kuhusu Elie Mpanzu?
Yeah, of course Elie Mpanzu ni tofauti kidogo. Unajua huyu bwana mdogo yeye silaha yake kubwa ni kasi. Yeah, of course huyu ana kasi ambayo inaweza kumsaidia kufika kwenye matukio na kuweza kufanya wonders kwenye maeneo ya timu pinzani. Nitakupa mfano katika mchezo huu dhidi ya Dolphin Nose. Ukijaribu kuangalia touch mbili tu, yani dribbles mbili tu ziliweza kumsaidia yeye kutoka pale alipo karibu na center of the pitch mpaka katika box la timu pinzani na kuweza kustrike na kuweza kufunga bao. Imagine dribble mbili tu baada ya hawa Dolphin Nose kupoteza mpira kwenye eneo lao, ameweza kwenda kuzitumia na kuweza kuweka bao. Inakuonyesha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa ana kasi. Lakini si hivyo tu. Mfano of course nakupa mfano mwingine dhidi ya mfano huu ambao aliweza kutoa assist hii dhidi ya Jonathan Kika. Umeona alivyoweza kumtoka huyu maka wake na kujaribu kuingia kwa kasi sana kwenye penalty box na kuweza kupiga mpira ambao uliweza kuguswa tu na Jonathan Kika na kuweza kuandika bao. Lakini mfano mwingine ambao unadhihirisha jinsi ambavyo jamaa amekuwa akinufaika kwa kasi yake ni huu dhidi ya Etoile du Kivu ambapo aliweza kusababisha penalty. Penalty aliweza kuisababisha yeye, aliweza kufunga bao la penalty na penalty aliweza kuisababisha yeye baada ya yeye kuweza kumtoka maka wake na kuweza kuingia ndani ya penalty box na kupiga mpira ambao alikuwa na ureceive mshambuliaji wake napo Germany Sonhoe na kuweza kufanyiwa madhambi, na baada ya kufanyiwa madhambi ndani ya penalty box ikawa ni penalty na akaweza kufunga bao la penalty. Scenario zote hizi zinaonyesha kwamba Elie Mpanzu amekuwa akinufaika zaidi na kasi yake pindi ambapo anafika kwenye zone ya timu pinzani, especially anapokuwa katika yale maeneo ya juu. Hiyo ndo jambo la kwanza. Unajua tofauti na Serge Pokou ambaye nimetoka kumuelezea, yeye ana combine zile passes na teammate wake pamoja na dribbling skills zake kuweza kufika kwenye maeneo. Hilo ni jambo la kwanza, lakini kwenye baadhi ya mambo kuna similar characteristics. Unajua kwa mfano similar characteristics na huyu Serge Pokou. Manake kwa mfano hili swala zima la kuweza kuinvert na kuicheza ndani zaidi pindi ambapo teammate wake anakuwa na mpira maeneo ya pembeni. Kuna scenarios za design hiyo. Kwa mfano katika mchezo dhidi ya FC Rennes ambao waliweza kushinda kwa mabao 3-2, inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa mzuri. Aliweza kujiposition centrally katika penalty area ya timu pinzani na kuweza kureceive mpira ambao uliweza kutengenezwa kutokea pembeni na Jonathan Ikangalombo na yeye huyu Elie Mpanzu kuweza kudumbukiza kwenye nyavu. Sio hivyo tu, hata kwenye mchezo dhidi ya Lubumbashi Sports ilikuwa ni the same. Alikuwa amejiposition katika eneo la katikati ya kiwanja. Na hili lilikuwa ni miongoni mwa magoli ya mapema tu yaliyofungwa katika line of foot playoffs. Akijiposition katikati ya kiwanja pamoja na mshambuliaji wake na of course huyu Jonathan Ikangalombo alikuwa ndo anaumiliki wa mpira eneo la kulia, akasogea upande wa kulia kujaribu kumzidi ujanja yule beki ambaye alikuwa anajaribu kumpress na kuweza kurudisha mpira ndani na Elie Mpanzu kuweza kuweka kimiani. Umeona? Kwa hivyo inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa mzuri. Lakini sio hivyo tu, kuna mchezo dhidi ya Dolphin Noise. Ukijaribu kuangalia positioning yake, angalia jinsi ambavyo amejiposition hapa katika safu ya ulinzi ya timu ya Dolphin Noise. Of course hii mechi walishinda kwa mabao 4-1. Bao la 4 dakika ya 56 alifunga Elie Mpanzu, lilitokana na hii movement hapa, hii build up. Aliweza kupokea mpira kutoka kwenye midfield area, ulipenyezwa direct na kuweza kuivuka ile safu ya mabeki wanne ambao walikuwa wamejiposition wa Dolphin Noise, na yeye kuweza kumtoka goalkeeper vizuri kama unavyoweza kuona hapo, na kuweza kuingia kwenye penalty box akiwa golini hakuna goalkeeper, kwa sababu si ndo kashamtoka bwana. Na alikuwa na option ya kuweza labda kumpa huyu Mpiana Monzinzi, lakini akachagua kuweza kufunga tu mwenyewe kwa sababu goli lilikuwa empty.
Inakupa picha jinsi gani ambavyo huyu bwana mdogo amekuwa ana ile character ya kufanya mikimbio au kutoka kule kwenye eneo mama la wing na kuingia ndani kujaribu kutengeneza partnership na center striker wake, na ndio maana anafunga sana mabao. Lakini si hivyo, ni mchezaji ambaye pia ana uwezo wa kustrike, uwezo wa kupiga, uwezo wake wa kupiga ni mkubwa. Akifanya hivyo mara kadhaa. Ni mchezaji ambaye anapenda sana kufanya attempts za kujaribu kufunga mabao. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ana utofauti kidogo kwenye eneo hili. Serge Pokou yeye ni mpigaji vichwa mzuri, anajua sana kutumia kichwa chake, lakini huyu Elie Mpanzu yeye anategemea zaidi kufanya attempts, kwa sababu katika mabao yake 13 so far ambao amefunga hana bao lolote la kichwa. Kwa hivyo ni proven top scorer, ni proven scorer kwa sababu amefunga mabao 86 katika Division 1 au manake Epfkin, ligi ya daraja la chini, kabla ya kufanya debut yake msimu wa 2022 23 akiwa na AS Vita Club. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa zile characters zake. Of course jambo la jingine la mwisho ambalo analo Elie Mpanzu ni kwamba ana uwezo mzuri sana wa kushinda vita ya mmoja dhidi ya mmoja, manake ile one on one, kwa sababu ya kasi yake, lakini vile vile ni dribbler kiasi fulani mzuri, na kuweza kuingia ndani ya penalty box na kuweza kuchagua teammate wake ambaye yupo kwenye position nzuri ya kuweza kucheza mpira au kuscore ndani ya penalty box. Uwezo huo anao, lakini si hivyo tu kwenye labda kudribble, kushinda 1v1 na kutengeneza nafasi, no, lakini ana uwezo pia wa kumchukua mlinzi, kuingia naye ndani ya box, kuforce mazingira na kuscore mwenyewe. Kwa mfano katika goli alilofunga dhidi ya CS Don Bosco kwenye line of foot playoffs, magrupu ya playoffs yale, linakuwa mfano wa hichi nachokisema. Alifunga bao, umeona, baada ya kumchukua mlinzi wa CS Don Bosco kuingia ndani na kuweza kustrike mpira yeye mwenyewe na kuscore. Nafikiri goli linaonekana jinsi gani ambavyo lilikuwa zuri. Kwa hiyo ni mchezaji huyo. Lakini pia ni kama watu hawajui ni kwamba Elie Mpanzu ndio mchezaji anayeaminiwa kwenye kupiga penalty pale Vita Club. Of course katika penalty ambazo wamezipata, huyu jamaa amefanikiwa kupiga penalty 5. Amefunga penalty 3, lakini penalty 2 aliweza kukosa. Penalty moja ilikuwa dhidi ya FC Rennes, walishinda kwa mabao 3-2 katika mchezo huo. Of course alifunga bao la kawaida baada ya kukosa penalty, lakini alipata penalty ambayo ingeweza kuextend ile margin ya scoreboard, lakini alikosa. Lakini vile vile katika mchezo dhidi ya Dolphin Noise ambao waliweza kutoka sare ya bao 1-1, alipata penalty na kuweza kukosa, na pengine angeweza kuiandikia timu yake ushindi ambao ungeweza kuwasaidia kuweza kuingia kwenye qualification ya CAF Cup. Nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo amekuwa. Kwa hiyo wote hawa ni wachezaji wazuri. Sio, unanielewa Bwana Huseni?
Kupata.
Ni wachezaji wazuri, wote wazuri, lakini wana characteristics tofauti. Nani zaidi kwa upande wangu?
Yeah. Of course nilikuwa nakuja huko kwamba nani bora kati ya hao.
Of course nafikiri mashabiki wameona nilivyoelezea hapa kote, usinitafute ubaya bwana. Mashabiki wameona, natumai, lakini mimi kwa upande wangu naona kabisa kama ikibidi kusajiliwa mmoja, nafikiri Serge Pokou anaweza akawa mchezaji ambaye kwangu mimi naweza nikamwona kama anaweza kufit zaidi kwenye falsafa ya Simba, kwa sababu Simba mawinga wetu sisi ni wale ambao wana uwezo wa kuplay make, kufanya dribble, ku exchange passes kwenye maeneo ya pembeni na kuingia ndani ya penalty box. Sio kukimbia sana. No, ni wachezaji ambao wana hivyo. Lakini pia ni proven kwenye CAF competition. ASEC wameweza kuingia group stage ya CAF Confederation mara mbili, lakini vile vile wameweza kuingia kwenye group stage ya CAF Champions League mara moja na kuweza kufika mpaka kwenye hatua ya knockout ya quarter final katika msimu huu ambao umemalizika. Tena wameweza kutolewa na Esperance pasipo kuruhusu goli na kuamuliwa kwa aggregate. Kwa hivyo hii factor ya CAF Champions League inanifanya mimi kuamini kwamba Serge Pokou kama Simba dili lake wataamua kuwa nalo serious, basi anaweza akawa ndo mchezaji ambaye kwangu mimi nafikiri anaweza akawa ni perfect fit kwa upande wa mimi.
Bila shaka management inakusikiliza.
Of course management inanisikiliza, Mangungu toka.
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kuona ama kusikiliza Bwana Dula akitoa uchambuzi wake kuhusiana na wachezaji hao wawili, Elie Mpanzu na Serge Pokou, bila shaka umeweza kufahamu mengi kuhusiana na hao.